I see, I see. Hapo kulikuwa na nyumba nane.
Hapa ni ha?
Nyumba nane. Nyumba nane zilikuwa hapa.
Nyumba saba ya nane ni ile.
Haya, sasa hivi hizi zingine ziko wapi?
Ile bomba ni ipi? Hii. Ndio kule.
Haya ni yale mabomba ambayo yalijengwa kule mlimani, yale ambayo yalikuwa yanatuhudumia humu.
Kwenye chanzo.
Ndio haya. Tunaona bomba za chuma hapa zilizozaliwa.
Ile pale.
Na haya magogo yametokea mlimani yote.
Ndio.
Angalia gogo hapo. Yaani gogo kama hiyo iko pale sokoni. Kama hii.
Hey.
Iko pale sokoni.
Hili eneo
Ulishapanda hapa? Ulishapanda?
tayari lishapanda.
Baki hapa.
Nani
Yaani imesafishwa.
pia pale nyumbani
Hey.
kuna nyumba moja hapa chini walikufa baba, mama, watoto wanne.
Hey. Nyumba
Watu sita.
Kwa hiyo familia nzima imeisha.
Hajabaki hata mmoja na sita.
Hata mmoja. Nyumba hii walikuwemo ndani watu nane.
Ulikuwa unatumbukia.
Tulipokea humu mpaka watu wenyewe. Hii ni fence. Hii ni mipaka ya kwamba.
Ngoma ilikuwa ni mbichi.
Ni sio mbichi tu.
Ilikuwa imesimama.
hii ni michongoma iliyosimama.
Ni chongoma hii hapa.
Ile pale bana.
Hey, ndio ile pale.
Sasa jibu ni lile pale.
Ile pale. Unaona wapi?
Tunaona hii ni chongoma hapa.
Hey.
Hii ni mipaka.
Hili
Hiyo ilikuwa ni mpaka.
Mipaka ya mtu. Unaona hii ni jiwe.
Hii hapa ndio nyumbani hapa.
hapa ndo nyumbani.
Msingi ndio huu wa nyumba.
Huu ndio msingi wa nyumba.
Nyumba hii walikuwa ndani watu saba.
Watu saba kwenye hii nyumba.
Hii
Na wameokolewa miili.
miili imepatikana. Bado mwili mmoja hujapatikana. Si ndio?
Hey.
Mpaka leo. Unaona hayo mawe? Hapa hapakuwa na mawe hapa.
Hey.
Hayo mawe yaliletwa.
Na hayo mawe yote yametokea.
Yaliletwa, hatujui yametolewa huko.
Na huu mti.
Ulize uletwa hapa. Unaona ule mkuyu pale? Karibu na lile jiwe. Kilichopita hapa si maji madogo tu. Nguvu kubwa ya maji ilipita. Na hapa iko kawaida.
Hili ndilo jiwe lililoletwa kutoka milimani. Haya mawe yote yametoka kutoka mlima Hanang.
Unakuona majengo ili kwa makazi ya watu, ili kwa makazi tokea hapa kule chini unayaona, ili dirisha la rasmi wageni wananchi hapo ni kwa wasaa wa kunywa yenye final
Gari ndani yake kuna mwili wa mtu,
amefukiwa. Hapo ndo wananchi wanaharibu mtaa. Ndani hapo kuna mwili wa mtu ambaye